Amani ya Mungu idumu kwetu. Ndiyo waalimu mbalimbali, leo pia tuendelee kujua mwingiliano wa majini na watu. Je, wako majini ambao wanastahili kwa watu au majini wote tu ni wabaya? Yuko mja ameuliza jambo hilo, amehitaji kupata ufafanuzi wake na hatua mbalimbali ili aweze kujua namna ya kuishi na viumbe tofauti huku akiwa amezingatia uchamungu. Na mja pia alipenda kujua, amesikia tu kwamba nimekuwa nikitoa historia kwa kina ya majini, akataka kujua nimeyajuajuaje na kwa nini niwe na historia pana kiasi hicho. Na katika tafiti zake alichukua baadhi ya maelezo nimeyotoa, akaenda kuwauliza roho wa kijini. Roho hao wakamwambia mja huyo anasema ukweli. Jambo hili limemshtua ndugu yetu huyo, akataka kujua nimejuaje mapana mengi kiasi hicho mpaka kuwa na ukweli wa viumbe vya nasaba nyingine kinamna hiyo. Na pia akaendelea kutaka kujua, je, kuna majini wema? Majini pia ni wazuri na wabaya? Basi yote nikamfafanulia na nikamwambia katika kila viumbe kuna makundi makubwa hayo matatu. Majini wako wacha Mungu wanayemcha Mungu huyu mwenye vyote, tunayemcha sisi wacha Mungu wanajadi, na hao majini ndio wanaofata jadi ya kwao, na baadhi yao kwenye dunia hii walikuja, lakini hawakuja kwa misheni ya majini wengine, walokuja kwa misheni za ukoloni na uharibifu. Kwa hiyo yote haya ndugu alipenda kujua, ya kwamba viumbe hivi vinaonekana kuadhibu watu na kuwaharibia maisha kweli kweli. Lakini uchanganuzi mpana nimeendelea kumwelezea na kukuelezea mja kwamba majini wako wanayetii Mungu wa kweli, na wao hawako kwenye misheni ya hawa majini waliokuja kwa lengo la kuwavuruga watu kwa ya kwao. Sasa hawa majini wacha Mungu kwa uchamungu wa kwao, hawa huwa wanatoa maelezo na maelekezo dhidi ya majini wasomwabudu Mungu kwa uharibifu. Nikikupa historia yangu fupi na hata tata yangu kwa lugha ya kawaida, ni baba yangu alionizaa, alikuwa na marafiki majini ambao walikuwa ni jamaa zake kawaida, na hata ukiuliza mkoa wa Kigoma wanatambua wazi kwamba aliwahi kuwa mpaka na boti lake pale la kuvuka mizigo kwenda Kongo, Burundi na kwingine, ambayo boti hilo aliliita Matunda ya Masharifu. Hii ni kukuonyesha kwamba mzazi huyo pia alikuwa anajuana na viumbe hivi, isipokuwa kwenye muhimili alokuwa kajisimamia yeye katika kuujua ukweli wa kuishi. Nami hao nilionana nao kwa maana ya majini hao kwa mazungumzo mbalimbali na baadhi ya mambo mbalimbali tulikuwa tukiendelea kutambuana nao tangu tukiwa na vimo vidogo. Kwa hiyo hilo linakuonyesha kwamba wazazi hawa walijua mambo mangapi na waliishi kwenye uchanganuzi gani. Kwa hiyo kisikia kulikuwa kuna boti la Mzee Apele lilikuwa linaitwa Matunda ya Masharifu, na baadhi ya mitumbwi yake ya uvuvi ni baada ya viumbe hao nao kuchangia moja ya taaluma na kuwa na ushirikiano wa kujuana kwa machache. Kwa hiyo hilo likupelekee wewe usifikiri kila jini ni adui yako. Jadi haijasema hivyo, kwa sababu kila viumbe ndani yake kuna viumbe wema, isipokuwa huwezi kuwajua wema wa viumbe wengine mpaka wewe pia uushike wema wenu. Kama ni watu, uwe umeushika wema wa kiutu husika. Ukishika wema wa kiutu huu wa jadi, majini wanaokuja kwako, ima hata roho za lumvdi kama malaika na wengine, ni wale waliyekuja katika safari za viumbe huku wakiwa imani tofauti na vinasaba vyao.
Kwa hiyo ukisikia hawa malaika waliokuja duniani wakafika mahala wakageukana kwa mambo mbalimbali, usifikiri waligeukana bure, ni kwa sababu walikuwa kwanza na mitazamo tofauti, na jambo la pili walikuwa na imani tofauti tangu huko walikotoka kwenye sayari yao. Kwa hiyo na majini ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ukiuliza kwenye mkoa wa Kigoma kwa wanaomfahamu mzazi huyo, watakupa majibu ya hili ninalokuambia, kwa maana alikuwa anajishughulisha na baadhi ya vitu vya uvuvi kwa nyanja zake hizi za mwishoni, kipindi cha utu uzima. Mzazi huyo alikuwa na elimu ya viumbe mbalimbali, na mwisho wa siku alikuwa ndi mtafsiri wa samaki za ziwa Tanganyika kwa watu wa sehemu mbalimbali kutoka bara la Ulaya. Walikuwa wakija na kutaka historia ya ziwa hilo. Mzazi huyo amekuwa kwenye hatua za uchanganuzi wa mambo mbalimbali kipindi cha nyuma, na semina mbalimbali walishiriki na baadhi ya watu, ikiwemo mafundi maboti baadhi kama wakina fundi Mrisho na wengine ambao wako mpaka leo. Kwa hiyo ukiwauliza hili, ukamtafuta fundi Mrisho huyo, atakuhakikishia haya ninayokuambia, kwamba mzazi huyo alienda kwenye semina za watu wa Ulaya na kuwaambia majina ya samaki zilizoko ziwa hilo, mpaka watafiti hao wakaishiwa na hoja zao. Ile ni kukuonyesha kwamba mzazi huyu alikuwa anajua mambo marefu kutoka kwenye asili na jadi yake, na moja kwa moja mzazi huyo ndiyo akawa mzazi wangu mimi katika kuzaa kwake. Kwa hiyo unapotaka kujua historia ya majini na viumbe mbalimbali hivi, wengine tumeviona na kuvishuhudia kwa macho na kufanya mambo mbalimbali ya utatuzi katika kuelekeza jamii isoelewa mambo ya kiroho. Kwa hiyo malaika wanafahamika vyema, majini pia ni hivyo hivyo, kwa sababu si viumbe kwamba walikaa kwenye hadithi tu za vitabu, isipokuwa viumbe hao walikuwepo na wapo mpaka sasa, ila kwa sababu mmeona kuna tofauti ndani yao, hamjui kwa nini wale viumbe walitofautiana mpaka leo dunia imevurugika hivi. Mnatakiwa kujua wale viumbe wako kwenye mitazamo tofauti, kwenye wazuri, wema na wabaya. Kwa hiyo isitokee akili yako ikakwambia tu kila viumbe ukawapa mabaya, eti kwa sababu tu wewe huna mapana ya uelewa. Na ndiyo maana ukisikia huwa nazungumzia taratibu ya jadi, ukisikia naongelea kwa umoja taratibu yetu ya jadi, huwa na maana ni taratibu moja ya watu wote duniani. Ukisikia kwenye masomo yangu mbalimbali nimezungumzia taratibu za jadi, maana yake ni jadi za viumbe tofauti na watu. Kwa hiyo hapa nilipo himu ya kuishi kwa waja, najua taratibu ya jadi kiutu na ninajua taratibu za jadi kwa viumbe ambao sio watu. Kwa hiyo hayo mambo ya kutofautiana maadili yasikuongopei, kwa sababu mtu na nyoka wamesha tofautiana maumbo na hata maadili ya kuishi kawaida hawawezi kufanana moja kwa moja. Kwa hiyo jadi ya nyoka itabaki kuwa ni ile nyoka ya kwanza na mke wake, isipokuwa mifumo ya kuabudu nyoka itakuwa na mfumo mwingine kutokana na umbo lake lilivyo. Lakini malaika uabudu wao unafanana na wakwetu kwa vitendo vya kimwili kwa upande wao, na majini ni hivyo hivyo kwenye mambo mbalimbali. Kwa hiyo katika kuelewa mambo haya, akili ikwambie kwamba majini si wote kwamba ni wabaya na wala si wote kwamba ni majini wazuri na si wote ni majini wema. Mafundisho ya jadi yanakwambia kujua jambo jema ni lazima na wewe uwe mwema, ndio kunakuwa kuna urahisi wa wewe kujua jema lingine ni lipi. Kwa hiyo ukiwa mtenda mabaya ima muovu humu duniani, alafu ukawa bize eti unatafuta kuchanganua kiumbe mwema ni yupi, hautaelewaga, kwa sababu wema ni mpaka uwe ndani yake kwanza ndo unajua principle zake zilivyo, na hauwezi kuudadavua kwa kuutazama kwa nje, kwa sababu wema yako mambo yanayoonekana kwenye wema na yako mambo yasiyoonekana kwenye wema. Sasa ukisha kuwa kwenye tafiti zako hizi za kukosa uelewa, unajifanya tu unamkuta mtu mwema amekunywa pombe yake pale, wewe tayari umeshamtoa kwamba si mwema, na huku mapana huyajui, wewe unakuwa unajipotosha. Wema una maelezo yake ya kina, na ndiyo haya ninayoyatoa kutwa kucha ili mjue nasaba za viumbe na mema yao. Kwa hiyo sendi kumuita jini mzuri ukamuita mwema, na wala majini wabaya usendi ukawaita wema, kisa tu eti wamekusaidiaga jambo fulani. Wema ni mpaka uwe kwanza mwanajadi, umtii Mungu mwenye vyote, alafu uone huyo jini ana respect jambo hilo, na mambo yaliyoko ndani ya jadi ya kiutu hayamuumizi huyo jini ima roho wa kijini. Ukiona roho ya kijini isoumia na tahatimu za kiutu kwenye mema ya kuishi, na anakuwa yuko hapo anachanganua maisha kawaida kwa kuongozana kama kiumbe. Uwe unajua baada ya wewe kuwa mwema, lazima ujue na jini huyo ni mwema, na utaona anasapoti sana hatua yako ya wewe kusimamia jadi ya kuishi kwako. Mzuri utamuona hadhuriki moja kwa moja, lakini haungi mkono moja kwa moja hatua ya wema wako wa kuishi kijadi. Kwa hiyo unajua jini huyu yuko kwangu kwa maslahi fulani tu, maana yake nikiiacha jadi hii ananiingiza kwenye malomboso yake, na hapo kama ni kuharibikiwa naenda kuharibikiwa. Jini mwema utaona anakwambia simamia jadi, kwa sababu na yeye huwa ana ukweli wa kuishi kupitia jadi yao, na jadi za viumbe wote wanaoishi huwa hazikinzani kwenye upande wa kimungu. Najua hapa mwalimu yoyote na mhalimi yoyote unaelewa kwa mapana makubwa. Vikija viumbe vya aina yoyote vikakuta mnaishi kijadi, vikawasapoti kwenye mambo mbalimbali, hivyo viumbe huwa ni vya najadi, isipokuwa na vyenyewe vimeshika jadi ya kwao, na ndani ya jadi za viumbe wowote mema ya kimungu hubainika kwa namna moja kwa viumbe wa aina tofauti. Kwa hiyo kipimo utakiona hapo. We ukishakuwa mwanajadi unaona jini wa jirani tu anaweweseka, anakuambia huyu ameshika mambo mabaya, ameshika mambo magumu yanatisha. Uwe unajua jini huyo ima pepo huyo si mcha Mungu, yuko kwa mtu tu ambaye ameishi kwenye imani za kujivuruga. Sasa akikuona wewe mwanajadi na ulionayo, unaona pepo huyo ima jini huyo wa nyumba ya jirani ima mtu asiyekuwa wewe, unaona anapata tabu kupitiliza. Hiyo ni alama ya kukuonyesha kwamba huyo jirani ana roho za viumbe, isipokuwa sio roho wema kimungu. Hili ni somo pia la kukwambia usikae unaogopa tu majini kisa umeyasikia yamedhuru watu. Majini sio wote walio wadhuru watu, na wala hata wa malaika sio wote waliowadhuru watu. Ili muwaone viumbe wema na wao kuwa walikuwa wanayajua mema, ni lazima kwanza na nyinyi mshike wema wenu mmeoambiwa. Hapa majini mtawaona wanatokea wazi wazi, wanayejua jadi ya kwao na wanayejua mema yaliyoko duniani nje na maambukizi ya kutaka kutawalana kwa mabaya. Kwa hiyo ndani ya majini walikuja wako watafiti, ndani ya majini walikuja wataalamu, ndani ya majini walikuja wezi, ndani ya majini walikuja wachawi. Hivi hivi vitengo unavyoviona kwa watu unavyo na mlivyo navyo, na majini wamegawanyika hivyo hivyo.
Kwa hiyo majini wachawi ndo walikuja kuleta imani za kipotevu. Lengo ni nyie mtoke kwenye utu wenu mfate mapotevu yao, ili wapate kuwavuruga na kuwaibia na kuwaharibia. Kwa hiyo hapa unapata tofauti ya viumbe hivyo, ya kwamba majini wako wanaojua huu ucha Mungu, tena kwa salamu hii hii ya amani ya Mungu idumu kwetu, idumu na kwa wengine wote pia, na salamu ya kusalimiana kwa mikono kimungu, na garda mitodi za kufanya kawaida na kusujudu mbele yangu mwami. Wanafanya hayo kwa kujua kuwa mimi ni himu ya kuishi kwa waja, na waliokwisha kuwaona wana ushuhuda wa hayo ndani ya wanajadi. Kwa hiyo ukiona jini amekuja akasujudu hapo mbele yangu, anajua hii ni lenta ya kuishi kiutu ili nipate baraka za kuishi kilimwengu ndani ya watu. Hiyo ni garda mitodi kubwa, na mtu alojielewa kwa kutaka taji ya kilimwengu naye anaweza kufanya hivyo. Na ziko garda mitodi ambazo ni hizi za mwito wa ardhini. Ndo hii utaona umeshika chini, umeshika paa yako ya uso, umegusa na kifuani. Hiyo pia ni garda method. Ile unaona mja akaja kule, kaweka paa yake ya sura chini, ameshukuru kwa ya Mungu pale, lakini mbele yami himu ya kuishi kwa waja, unatokea kujua kwamba huyu anataka tuvu za kilimwengu. Kwa hiyo ziko tuvu za kilimwengu na ni nani anataka tuvu ipi, na haulazimishi kwamba fulani wewe ndo lazima usalimie hivi na fulani wewe salimia hivi. Hapana, hiyo ni akili yako, nafsi imevyokutuma. Unahitaji kuwa na ubora gani kimungu? Basi ninapotokea himu ya kuishi kwa waja, wako ambao wametofautiana salamu, wako ambao wanataka baraka za ardhini kwenye kuishi kidunia. Hiyo ni garda method ambayo hufanywa na wengi kwa kugusa mkono chini, kuweka paa mkono huo kuweka kwenye paa ya uso na kugusa kifuani. Hiyo ni baraka ya kuishi kwenye ardhi katika dunia. Ukiona umesesecha kwa maana ya kusujudu, maana yake wewe unavuka levo, unakuwa unahitaji mwingiliano wa uwezekano wa kilimwengu. Kwa hiyo majini hufanyaga hivyo kwa kujua, kwa sababu wana elimu kubwa kuliko baadhi ya watu wasiojielewa. Kwa hiyo yote haya ya kufafanulie kwamba majini si wote ni wabaya, isipokuwa kujenga vinasaba na viumbe wa kilimwengu ni mpaka ukamilishe maandalizi ya mema yako yawe pale, kisha na hao ni viumbe wa kuhusiana nao kawaida tu, kwa sababu ndani yao wako wanayemjua Mungu na kumtii, na wako ambao sio wacha Mungu. Na katika kuja duniani, katika kuja kwao kwenye hii dunia, walikuja wakiwa na misheni tofauti tofauti. Ni kama vile unavyoona watu wanatoka hapa Wanaenda sayari fulani, wakifika kule unaona watu wale wanageukana, kwa sababu huku duniani walitoka wakiwa kwanza ni imani tofauti, huku duniani walitoka wakiwa na elimu tofauti. Sasa kule wakifika, kila mmoja anajidadavua kivyake. Kwa hiyo hilo linakuonyesha kwamba mwanajadi usiende ukakiita kiumbe chochote tu ni kiumbe kibaya kwa sababu ya akili yako finyu. Mwanajadi unatakiwa kwanza wewe uushike wema wa jadi, alafu ndo utaonaga mema ya viumbe wengine. Wewe mema ya jadi ukiyaterekeza, utabaki kupata mazuri na mabaya ya viumbe. Mema hautayaonaga na wala hayatakujiaga kwa sababu wewe umeshajikengeusha kwayo. Kwa hiyo yote hayo yaeleweke, usije ukapewa habari tofauti kuhusiana na uhusiano wa viumbe. Sharti la kiutu linakwambia kuwa kwanza mwema kiutu, kisha kiumbe yoyote atakayejitokeza kwako utaona wema ule unakubainishia huyu ni mwema, ima ni mzuri au ni mbaya. Ukifanya kinyume na hivyo, umejiharibia maisha, kwa sababu viumbe wote kila wamoja walipewa password zao za kuishi. Hivyo ni washukuru ndugu wana jadi na waja mnaoendelea kujifunza maisha haya kwa ujumla. Ukweli wa uhusiano wa majini na watu umekaa huko hivyo, na huo ndo ukweli wake wa mwanzo na mwisho. Asanteni.